Kwa maneno yasiyopo. Tazama magazeti yanavyoandikwa kwa vitu ambavyo havipo. Hizo zote ni shutuma ambazo mwana wa Mungu anashutumiwa, lakini jibu la yote lipo, linapigwa, linakuja. Lazima Mungu ahubiriwe ulimwenguni kote, dunia yote lazima upate ukweli na ikapate kuwa huru. Mimi sina vita na serikali,nina vita na wachungaji. Kao hao kao ndio ambao wanaleta vita, kwa sababu wanaona Zumaridi anakoelekea. Wanapeleka mashtaka ya uongo serikalini, wanapeleka barua za uongo, wanakuja wanaenda, wanapeleka huyu mama tumtaki huyu mama hivi na hivi, wanapeleka mashtaka ambayo ni ya uongo, wanatunga, wanapeleka.
Kama ninatumia uchawi, Mungu uliye juu, Baba wa mababa, Alfa na Omega, nasema na wewe, naambia wanadamu wasioelewa, waliojaa matusi na maneno, nasema hivi, kama natumia ujanja kusema maneno haya, kama natumia ujeuri wangu mwenyewe, elimu yangu ya kibinadamu, kama natumia uchawi au nimechane na chane nini, naomba uniagizie moto kutoka katika ufalme, teketeza hii ikulu, teketeza, agiza moto, anza choma nyumba ya kwanza, choma ya pili, choma ya tatu, choma ya nne, choma ghorofa, choma pote, pateketee katika ziwa la moto, paangamie pote na niaibike katika uso wa dunia. Kama natumia nguvu za kibinadamu, kama natumia ujanja, kama
Unafikiri unaweza kumfuatilia mtu aliyepaka mafuta la Mungu? Utayatoa mafuta ya Mungu wewe? Utayatoa. Mwisho wa siku wewe ndio unakamatwa. Mungu anakuchukua, anakukata tu umelala, anakuambia twende. Unataka kuzuia agano langu wewe? Twende. Waulize kina Anania na Safira walifanyaje na Mungu? Unakatwa. Ulize kipindi cha Elia Mtishbi. Kuna watu walikufa. Walikufa kwa sababu ya ukavu kumwinukia Mungu. Mungu akafanya anacheka tu. Wanakufa majumbani kwao, Mungu anacheka tu. Anatembea kwenye majumba, mtu anakufa hata bila ugonjwa. Mapigo ya Mungu.